Habari. Tunaanza leo somo letu la kwanza kujifunza na Cubase. Nataka nifundishe jinsi ya kuweka sauti katika grupu na jinsi ya kufungua grupu. Sasa tuende moja kwa moja jinsi ya kujifunza kufungua kuadd group. Kuadd group unakuja hapa, una right click, then unatafuta add group. Add group ni hapa pap stereo. Nitakuwa uweke stereo kwa sababu vocal zangu mimi nimerekodia katika mono. Kwa hiyo mono naweka vocal zangu katika stereo group. Kwa hiyo na add. Nikisha add group langu, sasa nataka nione vocal zangu, nataka sasa nizione zikiwa zimeingia katika group. Umeona kama ukiplay hapa vocal, yani huu mstari unacheza tu, inaonyesha kuwa vocal zetu zipo bado katika mono ambayo track yake iliyorekodiwa.
Hauchunguziki, haufananishwi, hauchunguziki,
Sasa nataka hizi vocal zije katika group namba moja. Nafanyaje? Nakuja hapa katika vocal zangu, katika track ya vocal zangu na naangalia jinsi ya kuadd group. Unakuja hapa, umepaona hapa, una click group itakuwa imetokea hapa. Kama umerekodi sauti nyingi na umetenga magrupu mengi, basi grupu zote zitatokea hapa. Lakini kwa vile mimi na grupu langu ni moja, nataka nihamishie sauti yangu tu katika grupu, nakuja hapa na click. Ngoja tuone kama itakuwa imeingia. Unaona jinsi inavyocheza hapa, maana yake
hauchunguziki, haufananishwi.
sauti yetu tayari ishaingia katika grupu. Hapa sasa unaweza ukaanza sasa kufanya mixing moja kwa moja, kwa sababu ushaingiza vocal yako katika grupu na sasa unataka kuanza kufanya mixing. Unaingia katika chumba chetu. Tap. Hiki ndo chumba chetu cha kufanyia mixing, lakini kwa leo hatutaanza kujifunza kufanya mixing. Nilikuwa nataka tu nielekeze jinsi ya kuunda group katika Cubase, kwa sababu huwezi ukaanza kufanya mixing kama hujajua kuweka sauti zako katika group. Pia hiyo jinsi ya kuweka group katika Cubase zote tofauti tofauti unaweza ukaweka hata kwenye Windows, Cubase SX, Cubase 5, Cubase 8, Cubase 10, zote ndo style ya kuweka group ni hivi hivi, na kuadi track yetu ya sauti ni vile vile. Unaweza ukafanya hivyo na tukaendelea vizuri. Somo lijalo tutajifunza kutumia delay. Nataka tuanze kujifunza plug moja baada ya moja mpaka kwenye mastering. Tutafika pamoja. Cha kwanza tu inachotakiwa uwaze katika akili yako ni kusubscribe na kuweka alama ya kengele pale, na usisahau kucomment, kwa sababu ukisubscribe video yangu ya kwanza tu nitakayokuwa nafanya nikitupia, utakuwa mtu wa kwanza kuipata. Asante sana, tuko pamoja.